Hii ni Ngasa TV kwa habari mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Usiache kusubscribe, ila endelea kutucheki pia kupitia mitandao ya kijamii. Instagram ni Ngasa TV Dodoma. Mimi naitwa Juliet Yustad. Tuanzie hapa nchini Tanzania ambapo Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Nishati Dr. James Mataragio amekagua ujenzi wa kituo cha kujaza gesi kinachojengwa katika barabara ya Sam Nujoma mkoani Dar es Salaam na kumtaka mkandarasi kuongeza kasi ya utekelezaji wa mradi huo kwa kuongeza rasilimali watu pamoja na vifaa. Dr. Mataragio amesema hayo Julai mosi 2024 alipofanya ziara ya kukagua maendeleo ya ujenzi wa mradi huo, ambapo amesema kuwa Watanzania wanasubiri mradi huo kwa hamu kubwa, hasa katika kipindi hiki ambacho ajenda kuu ya serikali ni matumizi ya nishati safi na salama. Ameeleza kuwa kituo hicho ndio kitakuwa kituo mama cha kujaza na kusambaza gesi katika mikoa mbalimbali kwa kuanza na mikoa ya Dodoma na Morogoro. Pia kitasambaza gesi katika vituo vingine vidogo vitakavyojengwa ikiwemo eneo la Muhimbili na Kibaha na baadaye katika maeneo mengine. Ameeleza kuwa lengo la mradi huo ni kusogeza karibu huduma ya upatikanaji wa gesi kwa wananchi ili kuongeza kasi ya matumizi ya nishati hiyo.
Ni unachukua gesi nyingi unaishindilia, unaiweka sehemu ndogo na unaweza kuisafirisha. Sasa CNG hii ni mkakati tu wa kusambaza gesi kwenye viwanda, majumbani, lakini na sehemu zingine ambazo zinatumia gesi asilia. Unaweza ukaisafirisha kwenye mabomba, lakini njia nyingine ya kusafirisha gesi asilia ni kwa kutumia CNG.
Aidha, amesema kuwa ili kuharakisha ujenzi wa mradi husika, amemtaka meneja wa usimamizi wa mradi kutoka Shirika la Maendeleo ya Petroli nchini, Mhandisi Aristides Kato, kuwepo eneo hilo la mradi muda wote ili aweze kuona na kusimamia kazi hiyo kwa ufanisi na kutoa msukumo kwa mkandarasi kuharakisha ujenzi huo. Sambamba na hilo, mkurugenzi wa mipango na utekelezaji wa Shirika la Maendeleo ya Petroli Tanzania TPDC, Derek Moshi, amesema kuwa mwezi Septemba mwaka huu kazi za awali za mradi huo zitakuwa zimekamilika, vifaa vitakuwa vimefika nchini na kuanza kusimikwa katika mradi huo.
Tunaahidi sisi kama TPDC kabla ya mwaka huo, kabla ya mwezi wa 12 lazima itakuwa tumeshaanza kutumia kituo hichi kwa ajili ya kujazia gesi na kwa ajili ya magari na vilevile kwa ajili ya kusambaza kwa hivyo vituo vingine ambavyo viko nje ndani ya Dar es Salaam, nje ya eneo hili hapa. Tunasema kabisa ndani ya miaka 15 ni lazima tuweze kuwa na vituo vya CNG 15 ambavyo vinahusisha hivi vya sisi kama serikali kupitia TPDC na vivyo na vituo vya sekta binafsi ambao na wenyewe tayari wako kwenye ujenzi na wanakitegemea sana kituo hichi kwa ajili ya kusambaza gesi katika vituo vyao vidogo.
Juliet Yustad, Ngasa TV.